Kwa akili yangu na matamanio yangu, napenda uwe mfuko wa heshima kwenye nchi yetu na mfuko wenye heshima kwa mama, usiwe mfuko wa majanga kwa mama. Narudia, usiwe mfuko wa majanga kwa mama, uwe mfuko wenye heshima kwa mama. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme neno kidogo tu, maneno machache tu ambayo wabunge wengi wamechangia. Leo nchi yetu ina miundombinu mingi sana, ina vituo vya afya sio vingi, lakini ni 90% au 85%. Ina zahanati hata sio nyingi, lakini zipo. Ina hospitali za wilaya, lakini leo ukienda Bunda, hospitali ya wilaya ya Bunda ina majengo mazuri sana, ina madaktari wawili tu, hakuna tiba. Kuna kituo cha afya Mgeta kimejengwa 2017 kina ultrasound na kina na majengo mengine ya mochwari. Mochwari tu jokofu ya mochwari halijawahi kuwekwa mpaka leo. Nimetembea TAMISEMI, nimetembea Wizara ya Afya, hakuna majokofu. Kituo kipo kina daktari mmoja. Sasa najiuliza, Mheshimiwa Ummy, nakupenda, najua unachapa kazi. Hii mswada ukija nao utajiandaa, utaamrishaje mganga mkuu wa hospitali ya halmashauri ya wilaya? Utaamrishaje daktari wa mfawidhi wa zahanati wakati yuko TAMISEMI, wewe uko Wizara ya Afya? Leo nchi yetu katika tiba imegawanyika kwenye maeneo mawili. Eneo zuri zaidi ni eneo la hospitali za rufaa, eneo la hospitali za kanda na hospitali za mikoa. Viko vizuri sana kwa sababu viko Wizara ya Afya. Lakini ukienda hospitali za wilaya, vituo vya afya, zahanati, mganga mmoja, uwajibikaji mdogo, madawa kidogo. Sasa niombe kwenye hili, kama kweli tunataka kwenda kwenye mfuko wa afya kwa wote, tujiandae. Mheshimiwa Rais, ni muombe Wizara ya Afya, Wizara ya TAMISEMI ibaki na majengo, watumishi wote wa Wizara ya Afya kutoka zahanati mpaka juu aende kwenye Wizara ya Afya. Tuondoe hii D by D katika swala la ulazima ambao sio lazima sana. Watumishi wote wa chini wa zahanati, wa vituo vya afya, wa wilaya waende Wizara ya Afya. TAMISEMI ibaki na majengo. Tutafaulu kwa eneo kubwa kujenga, kwa sababu wakati fulani hii jambo sio hela, ni uwajibikaji. Uwajibikaji ni mdogo sana kwenye jambo hili, kwenye chini, zahanati na vituo vya afya. Kwa hilo niseme kwamba hilo tulichukue, tulifanyie kazi. Sasa nilikuwa na mambo ya kushauri. La kwanza, tunaenda kuchambua maskini ambao ni 20%, milioni 15 ama milioni 8. Tunaenda kuwachambua. Ni utaratibu gani utatumika kuwachambua hao maskini? Lazima tutengeneze utaratibu mzuri wa kuwachambua hao maskini ili kuwalipia, na kiwango cha kuwalipia kiwe affordable, kiwe kiasi ambacho maskini wa Tanzania anaweza kulipa. Lazima hilo nalo tuelimishe Watanzania wajue. La pili, tumesema tukiingia mfuko wa afya, Watanzania watapata huduma bora ya afya na ana uwezo wa kupata huduma maeneo yoyote. Ni kweli kwa bima ya afya sasa hivi iliyopo inaweza nyingine, lakini hiyo ni jambo moja kwamba atapata huduma. Je, bima ya afya kwa wote inatoa huduma kwa vigezo vyote? Au huduma ya afya mtakuja mtuambie ukiwa na bima hii utapata huduma hii, ukiwa na bima hii utapata huduma hii. Hili wazo la kuweka general kwamba bima ya afya ikitokea yote mtu atapata huduma bila vikwazo vya fedha, nayo tuiondoe. Lazima tuonyeshe Watanzania kwamba huduma hii pia anapata kwa bima ya afya alionayo, sio kwamba kila mahali atapata bima ya afya yote. Kwa nalo tulitazame vizuri, Mheshimiwa ulieleze vizuri. Lingine ambalo nilikuwa nalisema ni Watanzania kwa ujumla. Hata sisi wabunge tumekuwa mafundi wa kukodi ndege kwenda vilioni, tumekuwa mafundi wa kukodi magari kwenda vilioni, lakini hatuko mafundi wa kulipia watu bima ya afya. Watanzania wamekuwa mafundi wa kuzika watu, sio kuwahudumia. Sasa tujiondoe kwenye hilo, tuwe mafundi wa kulipa bima ya afya, tuokoe watu kabla ya kwenda vilioni. Lazima tuwe na hali hiyo. Mtu akisikia fulani amefariki, anakodi ndege, anakodi magari, maturubai, vitu gani, anaonekana fundi kuzika mtu, lakini sio fundi kumhudumia. Leo tuliangalie sasa tuone namna gani tuenda kuokoa hiyo hali ambayo sio nzuri sana. Kwa mimi niombe Mheshimiwa Ummy, nimesikia unazungumza mkoa wa Mara ambao ni mkoa wenye watu wengi sana, milioni 2 na ushee. Una tiskani ambayo imekaa pale miezi 6 haijafungwa. Na hilo ndio tunataka kuzungumza. Vifaa tunanunua, lakini kufunga hatufungi. Sasa itakuwaje? Niombe mkoa wa Mara tuende mwajibike. Nataka kupata tamko kutoka leo kwamba hiyo tiskani itafungwa lini.
Au ndio watu waendelee kufa na mfuko wa afya unakuja na watu wanaendelea kufa na vifaa tunavyo? Kwa nalo tulizungumze na wewe kwa sababu umelisema wewe hapa, nione kwamba linafanyikaje. Lakini mwisho nikuombe majokofu ya zahanati ya kituo cha afya Mgeta, lakini upeleke waganga hospitali ya wilaya halmashauri ya Bunda. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Idi Kassim Idi. Mheshimiwa Dr. Chaya.